Yesu asifiwe. Mimi siku ya Jumanne nilikuja hapa, nilikuwa siwezi kutembea kabisa, na huku chini nilikuwa siwezi kukaa wala kufanya nini, manake kulikuwa na mapele yalikuwa yameniota, yani mpaka nikitembea mpaka niachanishe miguu, nilikuwa siwezi, moto nilikuwa nasikia. Lakini baada ya kutoka hapa kwa mchungaji, nilienda chooni kuangalia mapele sikuyaona, na nilikuwa sina maumivu.
Piga Yesu makofi mazuri hapo. Hey.
Lakini nilipofika nyumbani, mama akanikanda na yale mafuta, akanichanganyia kwenye uji pia. Imefika mida ya usiku usiku, nikaa nasikia haja, afu tumbo la period inaniuma sana. Nikaa nimeenda tu kujisaidia, lakini sikutaka kwenda chooni direct, nilikuwa nasikia kama kitu kinasukuma, nikataka nikione, nikisema nataka nikione hiki kinachosukuma, ndo kujisaidia, yakatoka mabonge ya damu. Yani ukimwonyesha mama anasema kama vile mtu aliyetoa mimba au mimba imeharibika. Nikajua imeishia hapo. Tukaa nisikupata usingizi, maana nilikuwa nasikia maumivu makali. Nikakaa macho mpaka saa 9. Nilipotaka kulala nikapaka yale mafuta ili nipate usingizi. Imefika saa 9 ile yakatoka tena haya. Yaani kama mtu, yaani mama ukimwelezea anakuambia kama mtu ambaye ametoa mimba, na damu nyingi zilikuwa zinanitoka, ni nyekundu tofauti na hedhi ambayo nilikuwa nimeizoea. Na kitu kilichokuwa kinashtukisha kama sio hedhi ya kawaida, maana mimi nilikuwa nishapata mwezi huu.
Hivi vitu vyote vilikuwepo ndani. Ulikuwa unaumwa tumbo sana?
Nilikuwa naumwa tumbo kawaida. Saa nyingine sasa mimi nilikuwa na tatizo nikisukuma mkojo. Ni maumivu makali na kuwa kama mtu anaweza. Na mkojo unatoka kila baada ya dakika 2, dakika 3, na nausukuma kwa maumivu makali. Yaani nilikuwa muda wote ni mtu wa kuvaa pedi, yaani nilikuwa sitamani hata kutoka nje kujichanganya na watu, nikawa ni mtu tu wa ndani. Najiona kama vile ni mtu ambaye anainuka mikojo. Kwa hata nikawa nimeacha kufanya shughuli zangu, nilikuwa na biashara yangu nikaacha. Yaani kila kitu kilisimama. Kwa hiyo yani nilipotoka ile tatizo likaja hivi. Yaani mimi matatizo yalikuwa najipanga hivi, mara kupoteza kumbukumbu, mara yani matatizo hayaishi yalikuwa. Ndio mwisho wa siku kuja hapa ndo kutoka uchafu kama huo.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Amina.
Hata hapo sasa hivi tumbo lako unalisikiaje?
Kwa sasa kwa hapa tumbo haliumi, ila kuna muda nilikuwa nimekaa pale nilikuwa nasikia maumivu makali mpaka nikawa natamani kutoka nje. Na kuna muda nakuwa nasikia kuchanganyikiwa, yani kichwa hakieleweki.
Yesu amekuponya.
Amina.
Uko sawa.
Amen.
So sasa hivi unaweza ukala? Unaweza kula chakula?
Sasa hivi hata maji nilikuwa sinywi maji ya moto, nilikuwa mpaka nichemshe yale maji. Lakini sasa hivi nasikia kiu, nilikuwa sisikii kiu. Nasikia kiu, nikisikia kiu nakunywa maji ya baridi, yani nakula ninachokitaka. Na
bila shida yote.
Hamna shida.
Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Mpigie Yesu makofi kwa matendo makubwa hayo, kwa kutenda yaliyokuwa makubwa. Unaweza kuwa na binti sasa hivi alikuja ameshikiliwa siku ya Jumanne hapa, sasa hivi unamwona anatembea mwenyewe. Mungu akubariki sana.